Shoprite.
Mwambie mheshimiwa lia tena.
Au mtamsikia analia huyo.
Alie. Yeah.
Mheshimiwa simu yake inaita, apokei.
Mm.
Najua atapokea sasa hivi.
Mm.
Yupo kwenye line sasa hivi. Mheshimiwa Mwita Waitara. Yes, habari za hapo Mheshimiwa Mwita Waitara? Pasi na shaka unanisikia vizuri?
Nakusikia sasa hivi.
Ndio. Mheshimiwa mbunge Mwita Waitara, hongera kwa kazi nzuri, na juzi ulilia na kulia kwako kulifanya na mimi nijisikie vibaya kwenye kipindi hapa jana in fact. Kwa nini ulilia mheshimiwa? Hello? Yes, mheshimiwa, jana ulilia na ukafanya na sisi tujisikie vibaya kweli. Kwa nini ulilia mheshimiwa? Karibu, Watanzania wanakusikiliza.
Juzi
Ndio.
niliumia sana kwa sababu kuna zoezi ambalo linaendeshwa kwenye jimbo langu kule Tarime vijijini kwenye kata ya Nyanungu
Ndio.
ya kuweka vigingi kwenye mpaka wa eneo kati ya wananchi na hifadhi ya Serengeti. Sasa niliumia kwa sababu nilipoona kinachofanyika na mimi sipo, siwezi kusema, siwezi kuwafikia wale ambao walikuwa na wanatumia nguvu, kwa ambao walikuwa na mtutu wa bunduki, walikuwa na magari mengi ya polisi.
Ndio.
Lakini nikakumbuka pia namna ambavyo tumezungumza kwenye vikao na mkuu wa mkoa tukishauriana kwa uzuri kabisa namna ya kufanya jambo lile, na jambo moja hapo ambalo tulikubaliana ni kushirikisha wananchi, na kwa bahati mbaya sana tulikubaliana, nikaenda nikafanya mkutano, nikaambia tu kwamba mtashirikishwa.
Ndio. Ndio mheshimiwa. Ndio.
Wakaendelea kujenga imani kwangu, wananiamini na kunisikiliza.
Ndio.
Lakini bahati mbaya sana amefanya ratiba ya kwake, ameenda kufanya jambo lile na ananituhumu kwenye public kwamba mimi nakomesha watu, kitu ambacho sio kweli.
Ndio. Ndio.
Lakini eneo hilo pia kuna makovu mengi.
Ndio.
Umesikia mara kadhaa ng'ombe zimetaifishwa, umesikia mara kadhaa ng'ombe zimepigwa risasi, umesikia mara kadhaa kuna watu wamepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Ndio.
Wakati fulani bungeni nilijenga hoja, kuna wajane wengi, watu wamezao wameuawa. Kwa hiyo kuna kila aina ya uchafu ambao kwa kweli watu wangu wamefanywa. Sasa nikafikiri labda mambo yote ambayo yamekuwa yakifanyika sio bahati mbaya, kwa sababu inawezekanaje viongozi na watu wazima tunakubaliana jambo alafu ana kinyume na anapata ujasiri wa kuongea uongo kwamba mimi nagombea, na hali akijua tumefanya vikao kadhaa tukishauriana tukakubaliana twende tuambie wananchi yale. Kwa kweli mimi kifua kilikuwa kimejaa tangu Jumamosi usiku, Jumapili, Jumatatu,
Hebu.
Ndio.
kilikuwa kimejaa sumu.
Ndio.
Sasa nikaona unajua ukiwa na hasira unafanyaje? Kwa sababu kwanza nilikuwa mbali na nimetoa taarifa kwamba anaenda kuzindua uwekaji wa vikingi saa 6 usiku, lakini pale nilipomtafuta mwenyekiti wa kijiji kile akaniambia hana taarifa, yuko kwenye msiba, diwani hana taarifa, mimi mbunge sina taarifa, watu wangu hawashirikishwi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikaona kuna watu wa serikali tu kwa mkoa, yeye mwenyewe yupo mstari wa mbele, lakini pia nikaona kwamba kuna watu wa
Ndio.
Sasa Mheshimiwa Mwita,
TANAPA ambao wenyewe pia ni watuhumiwa wa kwanza.
Mheshimiwa Mwita Waitara.
Mambo ndio aliniumiza kwa kweli, nikaamua angalau kuondoa sumu
sasa mheshimiwa
Okay.
kujifua, lakini jambo hilo limenipa wakati mgumu, hata ninapozungumza bado siko nomo.
Okay. Ndio. Okay.
Mheshimiwa Mwita, kwanza nikupe pole, lakini mwisho wa siku nikupe tu utani kidogo. Wakati kuna baadhi ya watu kwenye mitandao wakawa wanasema bwana Wakurya hawalii. Lakini mimi niseme hayo yanayoendelea huko kwenye jimbo lako, tunazo mamlaka za juu.
Ndio.
Tunaye mtu ambaye anaweza akawa ni kiongozi anayeweza kuwawajibisha wengine kama wanakwenda kinyume. Umewahi kumtafuta waziri mkuu ukamweleza madhira hayo ambayo yanakukuta, ambayo yanakujaza upepo mpaka unalia?
Karibu mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu nilimpigia siku ile simu siku ya Jumatatu asubuhi, na bahati nzuri alipatikana, nikamweleza kila kitu na jambo hilo analifahamu, na hata barua niliwahi kumwandikia tangu 2020 nikionyesha kwamba jambo lile limeleta taharuki, kwa sababu unazungumza hizo kata tatu, lakini ni watu ambao ni jamii moja kwenye tarafa moja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakuta kama sasa hivi ile sumu imezunguka jimbo zima, imeenda wilaya nzima, yaani kila mtu ametaharuki, kwa sababu kwa maneno ya mkuu wa mkoa ni kwamba kama wataweka beacon alafu ikaonekana kuna nyumba, kuna mashamba, kuna makaburi, wataenda kuondoa kwa nguvu,
Ndio.
Haya, sasa baada
na kwamba hakuna mazungumzo, hakuna fidia, hakuna nini.
ndio baada
Okay.
Na kama ulivyoona anasema ni kwamba Hamsikilizi mwenyekiti wa mkoa, hatamsikiliza mwenyekiti wa wilaya, hatambui uwepo wa mbunge wala madiwani, yani hatambui chochote isipokuwa yeye tu na watu wake ndio.
La mwisho hilo. Okay.
Baada ya kumwandikia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na kumpigia simu, alikujibu nini?
Baada ya kumpigia Mheshimiwa Waziri Mkuu alikujibu nini Mheshimiwa Mwita Waitara?
Niambia kwamba amepokea, atawasiliana na watu wa maliasili, atalifanyia kazi. Sasa juzi utaona kuna hayo maandalizi ya ugeni wa makamu wa rais wa Marekani, lakini pia kuna hiyo habari ya kupokea ripoti. Jana alikuwa Mheshimiwa Rais akipokea ripoti. Inawezekana alitingwa na haya mambo ya serikali pia kufanya mawasiliano hapa na pale. Yeye waziri mkuu hayupo Tarime. Mimi najua kila kinachoendelea kwa sababu kwanza ni mzaliwa eneo husika, nafahamu eneo hilo mapema tangu nazaliwa nalikuta,
Kabisa.
Ndio mheshimiwa.
lakini pia ni mbunge wa eneo hilo na wananchi wangu kila hatua wanaweza kunipigia simu wakanipa taarifa. Kwa hiyo naamini kwamba kwanza taarifa anazo, lakini naamini kwamba anaendelea kulifanyia kazi na wakati atatoa maelezo, lakini analifahamu mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwita Waitara, wananchi wa kwenye jimbo lako kwa kweli wanakupenda sana, na hata Watanzania wanapenda sana wabunge wao ambao wanawapambania sana. Mmekuwa ukifanya hivyo, kwa hiyo wanakupongeza sana kwa hilo. Jana ripoti ya CAG baada ya kupokelewa, si ndio? Sababu tuna muda mdogo hapo kidogo na wewe uko busy hapo. Baada ya kutoa rais kupokea ripoti ya CAG, sisi leo imetufanya asubuhi ya leo tumelia. Mheshimiwa Mwita Waitara, Mheshimiwa mbunge, wewe ripoti ya CAG hii haikufanyi ulie? Kwa hiyo tulie kwa pamoja hapa.
Kwanza mimi nilitoa maoni kwenye mwaka jana, ilikuwa na ripoti ya CAG.
Ndio.
Hiyo ripoti inatoka kila mwaka, na ukifuatilia mchango wangu bungeni nilichangia kwa hisia sana.
Ndio.
Kwanza kuna pesa nyingi sana zinapotea katika vyombo mbalimbali, fedha ambazo sisi wabunge wa vijijini unakuta kwamba tuna wakati mwingine wananchi wanalazimika kuchangia nguvu kazi
Ndio.
Ndio.
kupata huduma za kijamii. Kwa hiyo tunapoona mabilioni ya fedha yanapotea na ripoti inatoka kila mwaka, kwa kweli inaumiza sana. Inaumiza sana kwa sababu inatakiwa wale watu ambao wanasimamia miradi mbalimbali ya serikali. Kwa bahati nzuri hakuna mtumishi wa serikali ambaye ni bumbumbu. Yaani wale watu wote ni wataalamu.
Ndio.
Kabisa.
Sasa nafikiri Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa maagizo, nadhani ifike mahali fedha zikipotea katika mtu fulani kwenye ofisi ya mtu fulani, wale wahusika kwa sababu wanajulikana, ili tusiwe na stori za kila mwaka kurudia fedha zinapotea.
Ndio.
Watu wanashangaa kwamba yani tunazo fedha ambazo tunahitaji ziende kwenye maendeleo.
Ndio.
Wakati mwingine fedha hizi nyingi tunakopa pia. Halafu fedha hizo unawaambia watu kama zimepotea. Sasa haiwezi kuishia tu hapo kama zimepotea. Ni vizuri fedha hizi zikipotea, wale waliohusika kwa kweli wakawajibishwa. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais jana, hili jambo litakoma, lakini ni jambo ambalo linapaswa kuchukuliwa kwa uzito wake na watu
Sasa mheshimiwa,
Sasa
waogope zile fedha kama ukoma, kwa sababu Tanzania bado
Sasa Mheshimiwa Mwita, ngoja kwanza nakushukuru.
Mheshimiwa, muda umeisha lakini.
Namalizia. Mimi nilikuwa nasema nataka tuunganishe matatizo ya wana Tarime na matatizo ya madudu madudu ya CAG yaliyo,
ya Watanzania.
Tulie kwa pamoja.
tulie kwa pamoja, na maana na sisi uchungu.
Kwa sababu na sisi yani tangia jana mchana kwa kweli tuna sumu vifuani, tuna sumu mheshimiwa.
Twendeni tuanze kulia.
Haya, Mheshimiwa tulie basi.
Tulie mheshimiwa.
Wezi. Mheshimiwa bila shaka na wewe mheshimiwa na wewe umelia. Kakimbia. Mheshimiwa bila shaka na wewe umelia.
hakuna mtu aliyekimbia. Nafanya mzaha kwenye mambo ya mtandao.
Mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa muda wako, lakini tunakupa pongezi kwa sababu tunatamani sana kupata wabunge ambao wanafuatilia sana kutoka kwa wananchi wao. Kwa hiyo tukipata wabunge kama wewe 50 basi
Na mimi nimwambie tu kwamba kwanza tunafikisha salamu zako, na mimi ni waziri mkuu kama atakuwa anafuatilia kipindi hiki, ni vema akalishughulikia jambo hilo likaisha kuliko kuendelea kuleta taharuki kwa watu.
Ndio.
Na kama itashindikana, basi nafikiri tutamwomba mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan awaangalie watu wa Tarime vijijini kule. Na kama mpaka huo kweli uko kihalali, basi waseme, badala ya kuendelea kubaki na sintofahamu kwamba eneo limeuzwa kwa wawekezaji na nini. Ni mambo ambayo mimi nafikiri viongozi wetu wa juu, waziri mkuu na mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan anaweza akatusaidia.
Wane Egbon kwenye live chat anasema mama anawaogopa ilo genge la wahuni.
Shoprite.
Subscribe.